Wakati wanafunzi wanasherehekea basi wazazi bado pia wanapata taabu kwa kuwarejesha wanafunzi wao mashuleni, kwani hususan wakati huu wa COVID-19 nauli zinapanda sana. Wewe jumuika nasi hapo kwenye mitandao ya kijamii tupate kauli yako kuhusiana na je, ni yupi yuko na ni yupi ambaye yuko na haki, mfanyi biashara ama ni wazazi? Sasa mtazamaji, imekuwa shangwe na vigelegele huku wanafunzi katika sehemu mbalimbali za Jamhuri wakiendelea kusherehekea ufanisi wao kufuatia matokeo yaliyotangazwa hivi punde ya mtihani wa kidato cha nne KCSE. Patricia Waithera anatupia jicho baadhi ya wanafunzi waliofaulu katika mtihani huo.
Nizal Nafo aliandikisha grade ya A- kufuatia matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2020 yaliyotangazwa Jumatatu. Nizal amesema alikuwa ametarajia kufanya vyema zaidi, ijapo anakiri kwamba kupata A- sio kazi rahisi.
Ni mpango wa Mungu, yani it's the plan of God. I got an A- with an 80. So it was only 1 point to my goal, but I thank God. And I would like to study medicine and later major in neurosurgery in the university.
Kwingineko, Abdumalik Isaac Aiden mwenye umri wa miaka 18 kutoka eneo la Kabigaba, kaunti ya Isiolo, anasherehekea ufanisi licha ya matatizo ya kusikia ambayo yalimfanya nusra aache kusoma. Abdumalik alisahau tatizo hilo baada ya kuhimizwa na mamake na hatimaye kuibuka wa kwanza katika shule ya sekondari ya Isiolo Boys kwa kuandikisha grade ya B akiwa amekosa alama moja pekee kupata grade ya B+.
Kwa changamoto ambayo nilipata, moja ilikuwa masikio, nilikuwa sisikii vizuri. Kuanzia shida hii ilinianzia pale ambapo nilikuwa darasa la 7.
Katika kaunti ya Mandera, sherehe zilishuhudiwa kwenye shule ya sekondari ya Mandera baada ya Abdi Said kuandikisha grade ya B+ kwa alama 72, hivyo kuibuka wa kwanza katika kaunti hiyo. Huku akiwashukuru wazazi na walimu, Said alihimiza serikali kumaliza tatizo la utovu wa usalama katika kaunti ya Mandera ambalo alisema lilifanya walimu wengi wasio wakazi asilia wa eneo hilo kufuatia uhamisho na hivyo kuathiri wanafunzi.
My aspirations was I wanted to do medicine, and I want to highly request the government to assist me go through that course. That was my ambition.
Wakati huo huo, furaha ilisheheni mjini Narok huku zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya sekondari ya Naikara wakiandamana barabarani na kuimba nyimbo za ushindi baada ya shule yao kuibuka ya kwanza katika kaunti hiyo. Mwanafunzi aliongoza katika shule hiyo Samuel Nkuyo aliandikisha grade ya A- kwa alama 75. Katika eneo la Baringo ya Kati kulikuwa na shangwe na vigelegele baada ya Isaiah Aengo wa shule ya upili ya Kapsabet Boys kuorodheshwa miongoni mwa wanafunzi 10 bora zaidi kote nchini.
When we were told to come home, we were uncertain about the situation, but myself, I knew that no matter what, I had to pass in my examination so that I can get that good course that I'm going to do in the university.
Hatimaye, katika kaunti ya Kisii, mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Lugulu Girls iliyoko kaunti ya Bungoma yuko njiani kufanikisha ndoto yake ya kuwa daktari jinsi walivyo wazazi wake.
For the 9 months we were at home, being out of the school setting for a long time, it was kind of a challenge, but my parents made sure that I was comfortable by buying me all the textbooks that I needed.
Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.